Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika kuelezana baadhi ya maelezo na masomo na mambo ambayo yahusiana na Qur'ani tukufu. Mojawapo katika mambo ambayo ni ya muhimu ni adab za kusoma Qur'ani. Bila shaka tuelewa kwamba Qur'ani ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa viumbe vote, muumba wa ulimwengu mzima, muumba wa kila kitu, ndiye ambaye ametupa fadhila za kila namna, ametuangalia, ametupa ihsani za kila namna, ndiye mwenye nguvu za kutufanya jambo lolote atakalo. Kwa hiyo bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye afaa tumsikize, afaa tumheshimu, afaa tumtukuze. Kadhalika maneno yake yanayonasibishwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maneno ambayo yafaa yawe matukufu sana, nafaa tukiyasoma tuyasome kama kwamba mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyostahiki kuheshimiwa na kutukuzwa na kuchewa, na maneno yake tuwe katika hali kama hiyo, na kupendwa na kutarajia mazuri yake na kujipendekeza kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati tunaposoma maneno yake, kama tunavyofanya katika ibada zote, na katika Qur'ani ni aula. Adabu tilawati alqur'ani, adabu za kuisoma Qur'ani. Yustahabu alwudhu'u liqira'ati alqur'ani, ni sunna udhu kwa ajili ya kusoma Qur'ani, li'annahu afdalu aladhkari, kwa sababu ndio dhikri bora zaidi. Qur'ani kuisoma ni bora kuliko kufanya dhikri yoyote. Qur'ani ndio dhikri bora zaidi. Kwa hiyo ni sunna mtu akitaka kuleta dhikri ya Qur'ani basi awe ametawadhi. Waqad kana sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yakrahu an yudhkara Allahu illa ala tuhri, akitukia kwamba Mwenyezi Mungu atajwe isipokuwa katika utahara, kama thabata fil hadithi wa tusanu alqira'atu. Kwa hivyo kiwa dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sunna utaje ukiwa na tahara. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Qur'ani ni aula. Bali katika ahkamu za kifiqhi ni kwamba ukiwa na janaba ni haramu kamwe kusoma Qur'ani, na hufai kushika Qur'ani wala kuisoma kabisa, wakati pengine mtu ako na hadathi kubwa, ikiwa ni janaba ama ni lolote katika masala ya hedhi ama mengine. Kwa hiyo kuwa na heshima na Qur'ani na kuisoma wakati mtu ako katika hali nzuri zaidi ndilo linalotakikana. Kadhalika sio hali ya kiwiliwili peke yake, bali hali ya pahali pale unaposoma pawe fi makani nadhif, wa afdaluhu fil masjid, wa karaha alqawmu alqira'atu fil hammam au alqira'ata fil hammam. Wengine wametukiwa na kusoma Qur'ani katika hammam wa tariq, na katika ndia. Hammam hapa siku hizi yatumiwa hammam kama choo, lakini si choo kile tunachokijua sisi bathrooms ama sehemu ambapo mtu anaenda kujifungia ndani. Hammam ni sehemu ya kuoga ambayo mtu ataingia na nguo zake na ataoga, na wengine watakwenda kuingia pahala kama hapo waoge. Yani pahala ambapo pana ni stara, ni mtu aweza kwenda akaoga na wenzake akaoga pamoja, na ilhali watakuweko ndani. Zamani kwa hamam ni kama hizi yanazoita steam bathing, hizi za kuoga kwa nini, kwa bukhari, kwa steam hizi ambazo siku hizi imekuwa pia nazo hakuna tena, zimepungua kiasi cha kwamba pengine mtu mwenyewe kila mmoja ana yake ndani ya nyumba aweza kununua sehemu akatengeneza sehemu katika choo chake ikawa ingia ndani aji aoga kwa steam. Lakini zamani ilikuwa ni nyumba kubwa zatengezwa zafungwa vizuri, watu walipa enda ndani waoga kupitia Mvuke. Hapo ndipo ambapo ni karaha kusoma, ikiwa pengine pahala ambapo watu hawaketi tupu wala watu hawafanyi mambo ambayo ni ya uchafu, pengine ya kwenda haja manene. Lakini ikiwa ni chooni ni haramu moja kwa moja, hakuna wasiwasi, hakuna ikhtilafu. Kuingia na Qur'ani ndani ya chooni ukaisoma, hapo ni makosa kabisa. Ukiingia chooni ukitaka kuleta dua zile wazileta kwa nini? Wazileta kwa ndani tu. Ukifungua mlango utia guu lako, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hufai kuzisoma zile kwa sauti kubwa, wazisoma ndani ya moyo. Je, itakuwa Qur'ani? Qur'ani ni aula, huwezi, hufai kuisoma. Wa yustahabu yajlisa mustaqbilan, ni sunna aketi ilhali akiwa ameelekea kibla, mutakhashian, ilhali akiwa na unyenyekevu, bisakinatin, kwa utulivu, wa waqarin, maana mamoja sakina ni kwamba ametulia, hana harakati hizi na hizi, wa waqarin, na utulivu, yani hishma ya hali ya juu. Mutriqan ra'sahu, ili hali ameinamisha kichwa chake. Akisoma Qur'ani awe ameinamisha kichwa, ili Qur'ani aionyeshe hishma na muonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hishma katika kusoma kitabu chake. Wa yusannu an yastaka ta'dhiman wa tathhira, ni sunna kupiga mswaki kabla hujasoma Qur'ani kwa ajili ya kuitukuza Qur'ani, wa tathiran, na kuitahirisha. Waqad rawa Ibn Majah an Ali radhiyallahu anhu mawqufan, au Ibn Majah an Ali radhiyallahu anhu mawqufan. Imepokea Sayyidina Ibn Majah, ni rawi ya hadithi, imamu mkubwa katika hadithi, amepokea kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib mawqufan, kwa ni maneno yake yeye mwenyewe Sayyidina Ali. Mawquf ni hadithi ambayo imekomea kwa sahaba, ni maneno kama kwamba ni hadithi ya Mtume, lakini yeye yule sahaba hakueleza kwamba amesikia kwa Mtume maneno kama hayo. Na kama mfano wake na hadithi hii ni wal-Bazzaz bisanadin jayyidin anhu marfu'an. Ama riwaya ya Ibn Majah ni kwamba imekoma kwa Sayyidina Ali, amenena maneno hayo. Ama Bazzaz amesema amepokea kwa sanadi nzuri, lakini si kama ya nyuma ya Ibn Majah. Hii ni amepokea marfu'an. Marfu' maana yake imeinuliwa, imepandishwa cheo, imepandishwa daraja kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hadithi yoyote ambayo mtu ataipokea aseme kwamba hii ni hadithi imepokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ni marfu', umeitukuza na umeipa daraja ile maneno kwamba yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Ama ikiwa ni maneno ambayo yatukuliwa kwamba yaweza kuwa ni ya sahaba ama ni ya Mtume, yale maneno kama yale, kama yule sahaba hakusema kwamba yametoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa ni mauqufu, huwa ni kama kwamba amenena ni yeye, hustopishwa pale alipokomea, kwamba haya ni maneno yampokea kwa Imam Ali radhiallahu anhu. Na Imam Ali naye pia hutosha kwamba ni mtu aweza kunena neno na sisi tukamfuata, japokuwa si hoja ya moja kwa moja kwamba Sayyidina Ali akinena neno likipingana na hadithi ya Mtume, bila shaka tutachukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini Imam Ali ni mtu mkubwa, huwa ni ndiye babu Madinatul Ilm, ndio mtu mkubwa katika elimu. Akinena neno hata kama ni yeye mwenyewe tu amezuka nalo, bila shaka neno lake halitoweza kupingana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ikitokea kwamba kuna riwaya mbalimbali, basi yale ya Mtume yatakuwa yana nguvu zaidi bila shaka kuliko ya Imam Ali, ikiwa na sanadi zake zitakuwa ziko sawa. Lakini hapa yenye sanadi yenye nguvu ni hii iliyopokea kwa Imam Ali peke yake, na hii ni sanadi ina nguvu zaidi kuliko maneno yenyewe, kwa sababu maneno hata yakawa ni Qur'ani, lakini ikiwa haina sanad, haina upokezi mzuri, waliopokea hawaaminiki zaidi kuliko waliopokea maneno haya ya sahaba, basi yale ya sahaba yatakuwa yana nguvu zaidi kwa sababu yampokewa kwa njia ambazo ni za kuthibitika zaidi. Taib, tukirudi katika maudhui yetu ya Qur'ani ni kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia inna afwahakum turuqun lilQur'an, maneno yenu, midomo yenu ni ndia za Qur'ani, midomo yenu ni ndia za Qur'an. Fatayibuha bisiwak, zisafisheni, zisafisheni midomo yenu, yasafisheni bisiwak, kwa mswaki. Madamu pahala hapa papita Qur'ani, maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yenyewe yafaa yapite katika pahala ambapo pazuri. Usiwe Mdomo wako pengine wanuka harufu pengine ya kutoka usingizini, wewe ukashika Qur'ani unataka kuisoma tu moja kwa moja, hapo utakuwa umeikosea Qur'ani. Ni sunna. Ukifanya kwa kusudi, kwa kudharau, utakuwa makosa. Lakini pengine ukiwa na dharura zako, waona mimi afadhali nisome tu Qur'ani, basi sawa, lakini utakuwa umekosa fadhila. Kwa hiyo Qur'ani lazima tuisome kwa heshima, tuelekee kibla kwa unyenyekevu, kwa usafi, pahala pawe pasafi, pahala pawe pameelekea, yani pamekuwa na munasaba wa kusoma Qur'ani sehemu kama hiyo. Baqiyatul adab, adabu nyingine, wasanu listimau liqiraati alqur'ani, ni sunna kusikiza kisomo cha Qur'ani. Ukisikia watu wasoma Qur'ani ni sunna usikilize. Pale nyuma tueleza masala ya kwamba wewe ndio usome kwa kuisikiza, lakini sasa na wewe ukisikia Qur'ani ni sunna uisikize. Wa tarku laghati wal hadithi bihudhuri alqiraa, na kuata makelele, laghati kupiga makelele, bihudhuri, na kuzungumza maneno ya kawaida pia, bihudhuri alqiraa, ikiwa kuna qiraa. Pengine ikiwa wale wenye kuitikia wakati watu wanaposoma Qur'ani wakisema ya Allah kadhaa namna, yani pengine kuna watu wakisikia Qur'ani yasoma vizuri kwa pumzi ndefu pengine, ama kwa sauti ya juu, kwa sauti ya kupendeza. Katika masala ya tajwidi utaona kuna watu wapiga makelele na nini. Kuna namna ya kwamba ikiwa ni furaha, ikiwa ni sampuli ya taadhim, ikiwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu amekuingia ndani ya roho yako, ukashindwa kujizuia, ukapiga takbiri ama ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo sawa. Lakini ukiwa pengine utakuwa ni mwenye kunena maneno ambayo hayaeleweki, wakati Qur'ani yasoma, mtu amesoma Qur'ani vizuri kweli, amegusa pahala katika moyo wako, lakini sasa wewe badala ya kuzidi kuwa na khushui na kuzidi kunyenyekea na kuzidi kuipenda Qur'ani, umepiga makelele bila kujitambua, mara nyingine unaweza kuingia katika makosa, haifai. Yatakana tuwe hata tukifurahia ile Qur'ani iwe kwa sampuli ya heshima, isiyo pengine watu wanaongea bana, amechomoa, amemaliza pale hapa. Haifai kuzungumza maneno mengi katika Qur'ani, hata kama ni ya kushangilia ile Qur'ani yenyewe. Takana kwa kipimo, mtu bila shaka atafurahi mtu akisoma vizuri, na Mtume alikuwa akipenda watu wakisoma vizuri Qur'ani, lakini kwa kuna kipimo katika kule kuishangilia. Mwenyezi Mungu mwenyewe atuambia, wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu, isikizeni, wa ansitu, na mupulike, muisikize wakati inaposomwa na muisubiri kuisikiza wakati kumenyamawa. Kukia amenyamaza mwenye kusoma, usiwe tena wewe ndio utakapokuzungumza, wasemaje hapa mpita njia, hapa mpita kadhaa. La, bali uwe ni mtu ambao utakuwa ni mwenye kupulika na kungojea kusikiza kwa vizuri zaidi na kusikiza, kujaribu kufahamu maana yake. Kati nyingine katika mambo ambayo ni suna ni kusujudu wakati wa kusoma ayatu sajda. Kuna aya karibu 15, sehemu karibu 15 katika Qur'ani zina sijda. Hapo ukifika sehemu kama hizo ni muhimu mtu ukiwatu akimaliza aya mwenye kusoma na wewe utakuwa ni mwenye kusujudu. Qala Nawawi, amesema Imamu Nawawi, al-awqatul mukhtaratu lilqiraa. Sasa tumetoka katika maudhui ya kuisikiza Qur'ani na kutafaal na Qur'ani katika masala ya nini? Kusujudu, yani Qur'ani kuinteract nayo wakati ikitajwa mambo sujudu nayo sujudu. Hapa tuelezea chengine ni masala ya nyakati na hali ambazo ni mzuri mtu kuswali, kusoma Qur'ani. Afdaluha ma kana fi salati, bora ni ile wakati wa swala. Imamu Nawawi atuambia bora wakati wa kuswali ni wakati wa kusoma Qur'ani ni wakati ndani ya swala. Ushike Qur'ani yako, ama kama umehifadhi, Mungu amebariki kwa hifdhi, uisome Qur'ani wakati unapokuwa uko ndani ya swala. Thumma al-layl, kisha ni usiku. Thumma sehemu ya usiku. Thumma nisfu al-akhir, kisha ni nusu ya pili ya usiku. Wa hiya ma baina al-maghrib wal-isha mahbuba, wa hiya baina al-maghrib wal-isha mahbuba. Pia kusoma baina al-maghrib na isha ni jambo zuri, waweza kusoma hapo. Wa afdalu nahari, ama bora katika mtana ni baada subuhi, baada subuhi. Kwa hivyo nyakati za kusoma ni katika sala, ni usiku, Usiku wa mbeleni tena zaidi, maanake usiku wa mwanzo waweza kusoma Qur'ani, kisha baada yake ukasoma masala katika nusu ya pili. Mara nyingi watu wana istighfari, wana nyiradi, wana swala za witri na tahajjudi. Ama kuisoma Qur'ani baina al-maghribi wal ishai mahbubatun, ni jambo la kupendeza sana. Wa afdalu nahari, na bora wakati wa kusoma katika mtana ni asubuhi. Wa ikhtaru libtidaihi, na ni sunna kuisoma Qur'ani kwa ajili ya kutaka kuisoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi iwe ni Lailatul Jumaa, ni siku ya Jumaa, usiku wa kupambaukia Ijumaa. Wal khatmihi Lailatul Khamis, ni usiku wa kupambaukia Alhamis, yani usiku wa Alhamis, siku ile Alhamisi maghrib, kuanzia maghrib uisome, uanze kusoma Alif Lam Mim na umalize Jumatano wakati kuanzia maghrib wewe wapigania kuimaliza juzu amma, kumalizia Qur'ani yote. Faqad rawa Ibn Abi Daud, ampokea Ibn Abi Daud an Uthman bin Affan radhiallahu anhu annahu kana yafalu dhalika, imepokewa kutoka Sayyidina Uthman alikuwa akifanya namna hiyo. Yani ni hadithi mawquf kwa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, si kwamba ni mtume wala nini. Sayyidina Uthman na yeye ni yeye katika masala ya Qur'ani tunavyomwelewa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Wal afdalu, lakini bora zaidi al-khatm awwalu nahar, pale wakati kuhitimisha ni pale wakati mwanzo wa usiku, mwanzo wa mtana au awalu layl au mwanzo wa usiku. Ukiwa sasa umefika kwamba ni siku ile ya Alhamisi, iwe mwanzo wa usiku, mwanzo wa mtana, mapema mapema baada alfajiri, uketi na Qur'ani yako, uketi na dua zako, uhitimishe Qur'ani yako. Au awalu layli, au mwanzo wa layli wa usiku wa siku ile ya Jumatano. Wa yusannu sawmu yawmul khatmi, ni sunna kufunga siku ya kukhatimisha. Ikiwa utakhatimisha siku ya Alhamisi basi ufunge. Akhrajahu Ibn Abi Daud vile vile an jama'atan min at-tabi'ina wa yahdhura ahluhu wa asdiqauhu au an yuhdhira ahlahu wa asdiqauhu, wahudhurie watu wake na marafiki zake, ama waalike watu wake na marafiki zake. Akhraja Tabrani an Anas radhiallahu anhu annahu kana idha khatama alqur'ana jamaa ahlahu wa daa, alikuwa akiwaalika na akieta dua, akiwa akialika watu wake na masahaba na marafiki zake wakisoma khatma ya Qur'ani. Kwa hiyo ni sunna mtu ikiwa akhitimisha Qur'ani asihitimishe peke yake, bali atafute na wenzake wasaidiane, washirikiane katika ile kheri. Wa akhraja Ibn Abi Daud an Mujahid, vile vile Ibn Abi Daud asema kanu yajtamiuna inda khatmi alqur'ani, na walikuwa masahaba na tabiina wakikusanyika wakati wa kukhatimisha Qur'ani, wayaquluna, wakinena indahu Mujahid alikuwa akisema, wayaqulu, akisema indahu tanzilu rahma, wakati huo ushateremka rahma, wakati kuteremka Qur'ani, wakati kuhitimisha Qur'ani ni rahma ndio inayoteremka, na ni wakati mzuri mtu kuhudhuria kwa khatmu Qur'ani, hata kama hukualikwa, madamu ni pahala ndani ya msikiti, ni jalsa maftuha, waweza kuingia, basi ni uzuri uingie ndani ya msikiti ili upate baraka ya khatmi ya Qur'ani. Taib, katika masala ya Qur'ani, kukhatimisha Qur'ani, yustahabu takbir, ni sunna kuleta takbiri min ad-duha ila akhir al-Qur'an, kuanzia suratu Duha mpaka mwisho wa Qur'ani. Wa hiya qira'atul makki, na ndivyo watu wa Maka walivyokuwa wakisoma. Akhraja al-Baihaqi fi Shu'ab, katika Shu'ab ya al-Baihaqi ameeleza. Ibn Khuzaimah pia katika min tariqi Ibn Abi Bazza, sami'tu Ikramata bin Sulaiman qala qara'tu ala Ismaila bin Abdullah al-Makki, falamma, amesoma kwa Ismail bin Abdullah al-Makki, falamma balaghtu ad-duha, niliposikia suratu Duha, wadhuha wal-layli idha saja, qala kabbir, alipomaliza suratu Duha akaomba anza kuleta takbiri. Sasa ndio utaona katika jalsa za khatmu al-Qur'ani zikifika suratu Duha mara nyingi watu wasema la Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Fa inni qara'tu ala Abdullah ibn Kathir, amesoma kwa Abdi ibn Kathir, fa amarani bidhalika, akanamrisha nifanye namna hiyo. Waqala, akasema huyo Ibn Kathir, qara'tu ala Mujahid, nimepokea kwa Mujahid ama nimesoma kwa Mujahid, fa amarani bidhalika, akanamrisha hilo. Wa akhbara Mujahid, na Mujahid naye akajieleza, akaelezea annahu, kwamba naye qaraa ala Ibn Abbas, mpokea kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, fa amarahu bidhalik. Wa akhbara Ibn Abbas, akaeleza Ibn Abbas Anahu qara ala Ubay bin Ka'b, amesoma kwa Ubay bin Ka'b. Bila shaka Sayyidina Abdullah bin Abbas alikuwa mdogo, na Ubay bin Ka'b katika masahaba waliohusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaye kusoma Qur'ani akasome kwake. Kwa hivyo Abdullah bin Abbas alikwenda kusoma kwa Ubay bin Ka'b, fa amarahu bidhalika, akawaamrisha wafanye hilo. Kadha akhrajahu mawqufan, wameitoa hadithi hii namna hii mawqufan, imekoma kwa nani? Kwa Ubay bin Ka'b, haikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa Ubay bin Ka'b amehusiwa na tumehusiwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatajwa katika hadithi ya Mtume kwamba tusikize qiraa chake, bila shaka atakuwa ajua kwa sababu gani akaweka masala kuleta takbiri baada ya salatu duha. Wa yusannu idha faragha min alkhitmati an yashra fi ukhra aqiba alkhatmi, na ni sunna akimaliza khatmi kitma moya uande ya pili, usicheleweshe, usinene kwamba tumemaliza alfajiri basi inshallah siku tutaanza tena upya, la, pale pale. Lihadithi at-Tirmidhi wa ghairihi, kwa hadithi ya Imamu Tirmidhi na wengine ambao wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahabul a'mali ila Allahi alhalul murtahil, mtu bora zaidi ni ule mwenye kushukia na mwenye kuondoka, si mtu akishuka akifika atia nanga ama piga khema ama tulia, la, ni mtu ambaye akiingia upanga kuondoka kabisa. Vipi? Alladhi yadribu min au min awwal alqur'ani ila akhirihi kullama halla irtahal, ule ambao hutembea na Qur'ani kila akifika mwisho huanza safari mpya, kila akifika mwisho huanza safari mpya. Ndipo pale utaona mara nyingi wakati tukisoma kama hapo tutakapoelezwa mbele. Wa akhraja Darimi, ameeleza Darimi bisanadin hasanan bihasanin, kwa sanadi ambayo ni mzuri, ni hasan. Maana hii ni hasan, maana yake hapa ni istilahi ya wanazuoni wa hadithi, ni daraja ya hadithi ambayo ni kubwa, lakini ni duni ya sahihi. Sahihi ni hadithi ambayo ina nguvu sana, lakini hasan kadhalika ni hadithi yenye nguvu, isipokuwa tu sahihi ina nguvu zaidi. Imepokewa na Ibn Abbas na Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha qaraa qul a'udhu birabbin nas iftataha min alhamdi, ilikuwa akimaliza qul a'udhu birabbin nas huanza min alhamdi, thumma qaraa min albaqara ila ulaika humul muflihun, thumma daa bidu'ail khitma thumma qama, kisha ndo akaomba dua ya khitma, kisha akasimama. Ndivyo utaona mara nyingi watu wakihitimisha huenda alif lam mim mpaka akifika ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hapo sasa wengine hutimiza mpaka ilahukum mpaka lillahi ma fi samawati, lakini Mtume alikuwa akisoma kwa riwaya kulingana na hadithi hii mpaka hapo ulaika humul muflihun. Kisha hapo akaomba kwa dua za khitma, kisha akasimama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea na shughuli zake. Wakati alipokoma safari yake ameshika safari nyingine tayari. Hakunena kwamba nimesoma minal jinnati wan nas, alete dua akaondoka akasema nitaanza tena baadaye alif lam mim. Bali hiyo aanza na Fatiha na alif lam mim. Aka sasa mimi ashajua mimi nikirudi naanza baada wa ulaika humul muflihun, naendelea mbele innal ladhina kafaru, kuendelea mbele ni juzu, ni khitma ishaanza tayari. Wa yukrahu qat'u alqira'ati limukalamati ahad, ni karaha kukata kisomo kwa ajili ya kunena na mtu. Qala al-Halimi lianna kalam Allah la yanbaghi an yu'thara alayhi kalamu ghairihi, haifai kutangulizwa juu yake maneno ya mtu yoyote mwingine. Ama yuathira alayhi kalamu ghairihi, iathiri katika maneno ya Mwenyezi Mungu yakastopishwa kwa ajili ya maneno ya mtu mwingine. Wa yadahu al-Baihaqi bima fi sahihi, na Imam Baihaqi naye akamuunga kulingana na hadithi sahihi. Kana Ibn Umar idha qara al-Quran lam yatakallam hatta yafrugha minhu, alikuwa hazungumzi Sayyidina Abdullah bin Umar akisoma Qur'ani mpaka amalize ile Qur'ani, alikuwa hakati. Wa yukrahu aidan ad-dhahik, ni karaha kuteka, wal abath, na kuteza, wanadhar ila ma yulhi, na kuangalia yenye kupumbaza na yenye kutukua akili. Yani mtu akawa katika akisoma Qur'ani akawa atakuwa shughulika na mambo ya upuzi, matezo matezo, kwa kushika hiki akishika hiki, uvunda zanda, Uangalia saa, uangalia simu, usimwangalia ule uingia ule utoka. Hiyo ni makosa, ni karaha. Upati madhambi kama madhambi ikiwa hutakuwa umefanya bila kusudi. Lakini ukiwa wewe wasikia Qur'ani na ukawa ndo pahala pako pa kuteka, na mtu wenu ndani katika hizbu yenu mketi nyinyi mkimfanyia dhihaka ama mzaha katika, ama mkitaza shere katika hizbu, pale itakuwa ni makosa na ni haramu. Lakini ikiwa ni jambo tu limetokea, yafaa mtu ajiziwie, asiwe mwepesi kutekateka katika Qur'ani na kuangalia angalia mambo yasiyokuwa na dharura. Wala tajuzu alquran qira'atu alqur'ani bil ajamiyati mutlaqan, haifai kusoma Qur'ani kwa lugha nyingine kabisa. Sawaun ahsana alarabiyata am la, sawa akisoma vizuri Kiarabu, akipata vizuri Kiarabu am la, fi salati am kharijiha, ndani ya swala ama nje yake. Wewe mathalan wajua Qur'ani ama hujui Qur'ani, watakusoma katika barabarani, watakusoma ndani ya swala, haifai kusoma kwa lugha nyingine yoyote isiyokuwa Kiarabu. Ni lazima usome alhamdulillahi rabbil alamin. Hufai kunena kila sifa njema ni ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa ikiwa wewe umekusudia kutaja tafsiri ya Qur'ani. Usinene maneno ya Mwenyezi Mungu, nene tafsiri ya Qur'ani. Hapo tofauti. Mathalan uko katika pahala wazungumza kuhusu aya za Qur'ani, pale huna haja ya pengine wahitajika kufasiri, watu hawatakufahamu ukizungumza Kiarabu peke yake, pale utafasiri, utaelezea watu vile inavyo, lakini iwe ni katika namna kwamba usizungumze Mwenyezi Mungu asemaje. Mwenyezi Mungu asema enyi mlo umini mwandikiwa saumu. Ikiwa wazungumza watu wataelewa kwamba wazungumza ni tafsiri, basi haina neno. Lakini ikiwa wazungumza kwamba ndio Qur'ani yenyewe, mtu mwingine asielewe, aelewe kwamba Qur'ani ni hini kama vile inavyosoma vitabu vingine, basi pale itakuwa ni makosa. Ni lazima ukusudie kwamba kile unachokisoma ni tafsiri ya Qur'ani wala sio Qur'ani yenyewe. Wala tajuzu alqira'atu bishadh, wala haifai kusoma kwa qiraa shadha. Kama tulivyoelezea, kuna qiraa ambazo ni shadh, zimepokewa na mtu mmoja ama riwaya yake ni ya kimaajabu ajabu, ina matatizo mengi, basi hapo huwezi kuisoma Qur'ani kama hiyo. Naqala Ibn Abdul Barri al-ijma' ala dhalik, Ibn Abdul Barri ameeleza kwamba haifai kabisa na wanazuoni wamekubaliana kwa hilo. Wayukrahu kadhalika ni karaha itikhadhu alqur'ani maishatan, kutukua Qur'ani kwamba ni maisha, itakasabu biha, mtu hupata maisha, ndipo anapotuma. Ukafanya Qur'ani ndo maisha, watuma kupitia Qur'ani. Wa akhraja al-Ajuri min hadithi Imran bin Husayn radhiallahu anhu marfu'an, man qara'a al-Qur'ana falyas'alillaha bih, mwenye kusoma Qur'ani amuombe Mwenyezi Mungu kwa hiyo Qur'ani. Fa innahu sayati qaumun yaqra'una al-Qur'ana yas'aluna an-nasa bihi, watakuja watu wasome watu Qur'ani wawaombe kupitia hiyo Qur'ani. Wewe kwa kazi yako wewe bana, mimi niandikeni ni imamu, naweza kusoma Qur'ani vizuri ili upate kulipwa. Hapo ni makosa. Ikiwa unataka kusomesha kuswalisha msikitini kama imamu, kuongoza pale pahala, kisha umepangiwa kitu pale, haina shida. Lakini ukiwa wewe hukupangiwa kitu, watasema mimi nitasomaje hapa tarawehe mwezi mzima hapa, kisha baadaye niwasomee khitma nzima ya Qur'ani, munilipe shilingi 10,000 tu peke yake ama shilingi 5,000 ama pale kwa sasa hapo ni makosa, ni karaha, si haramu kabisa, lakini ni karaha kutumia Qur'ani kama pato, kama kitega uchumi. Bali ikiwa utaisoma Qur'ani, ukiwa utapewa ni zawadi, utapewa ni malipo baada yake, sawa, waweza ukapokea. Wayukrahu an yaqula nasitu ayata kadhaa, ni karaha kadhalika kusema kwamba nimeisahau, mimi mwenyewe nimeisahau aya kadhaa. Bal unsituha, bali sema unsituha, hufai kusema nasitu. Lihadith, kwa ajili ya hadithi sahihi ama hadithi iliyo katika sahihaini, fi nahi an dhalika, aeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, uridat wa nisyanuhu kabira, kuisahau Qur'ani ni jambo kubwa sana. Lihadithi Abi Daud wa ghairihi, uridat alayya dhunubu ummati falam ara dhanban a'zama min suratin min alqur'ani au ayatin utiha rajulun thumma nasiyaha, kisha akaisahau. Kwa hiyo wewe ukiwa umekubali kwamba umesahau Qur'ani, Ni kwamba umekubali kwamba umefanya kosa. Si neno, hauna namna kuepuka kosa lako, bila shaka hauna namna kuepuka kosa lako ulilofanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sitir. Mwenyezi Mungu apenda kusitiri watu, na wewe ukiwa utajisitiri utajua kuzungumza lugha mzuri katika baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aula kuliko kunena maneno parwanja, maneno wazi wazi ya kimakosa. Sawa, wewe umesahau kwa taksiri yako, wewe ulikuwa umehifadhi sura, lakini pengine hukuketi kuifanyia muraja sana, ikakupotea ile sura. Hayo ni makosa bila shaka, lakini pia nao usiwe mwepesi kusema kwamba mimi nimeisahau hii ni sura, bali useme nimesahauzishwa sura kama hii, ili kusudi Mwenyezi Mungu na yeye aone kwamba huku ni jambo ambalo halikukufurahisha, ni jambo ambalo hukulipenda, na awe atakutukulia kwa wepesi katika jambo kama hili. Tutakoma hapa katika adabu ya kuketi na Qur'ani na namna ya kuisoma Qur'ani vizuri, ili kusudi Mwenyezi Mungu atuwafikie yenye kheri. Haya tuliyosoma kwamba tumeambiwa tusome pahali pazuri, tusisome kwa matezo, tuheshimu Qur'ani na mambo kadhaa ambayo tumeelezea. Tusifanyie kwamba Qur'ani ni biashara, ni kitega uchumi. Haya yote tumeelezea, ni muhimu tuyatie akilini tuweze kuheshimu Qur'ani inavyotakikana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wal afu minkum wa shukran.